Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu watazamaji na wanafunzi, katika darasa letu la leo tutakuwa tukisoma kuhusu makao ama maskani. Makao ni mahali unapoishi ama mahali unapokaa. Pale unapopaita nyumbani ndiyo makao yako ama maskani yako. Haya ndiyo makao, nyumbani kwako ama nyumbani kwenu, pale unapoishi ndipo panapoitwa makao. Darasa lenyewe ni mfumo wa mazungumzo, kwa hivyo tutalisoma katika mfumo wa mazungumzo. Makao, makao, unaishi wapi? Unaishi wapi? Ninakaa mtaa wa Dhoobley. Ninakaa mtaa wa Dhoobley. Unaishi upande gani wa Dhoobley? Unaishi upande gani wa Dhoobley? Ninaishi upande wa Waberi. Ninaishi upande wa Waberi. Unaishi nyumba ya kupanga au ya kibinafsi? Unaishi nyumba ya kupanga au ya kibinafsi? Ninaishi nyumba ya kukodi. Ninaishi nyumba ya kukodi. Makao, unaishi wapi? Ninakaa mtaa wa Dhoobley. Hapa kuna abili na hapa kuna abili, kwa hivyo lazima utaivuta, lazima utatia shada. Ninakaa mtaa wa Dhoobley. Hapa ni moja wa. Unaishi upande gani wa Dhoobley? Ninaishi upande wa Waberi. Unaishi nyumba ya kupanga au ya kibinafsi? Ninaishi nyumba ya kukodi. Unaishi wapi? Maana yake nyumbani ni wapi? Nyumbani kwako ama nyumbani kwenu ni wapi? Ninaishi katika mtaa wa Dhoobley. Ninaishi katika huu mtaa, mtaa wa Dhoobley. Lakini mtaa wa Dhoobley ni mtaa mkubwa, si mtaa mdogo. Uko na pande tofauti tofauti, uko na sehemu tofauti. Kwa hivyo swali, unaishi upande gani wa Dhoobley? Unaishi upande gani, yani sehemu gani katika mtaa wa Dhoobley? Ni mkubwa, uko na sehemu tofauti tofauti. Wewe unaishi sehemu gani haswa ya Dhoobley? Kwa hivyo kuna sehemu kama Kowad, Waberi, Bolokutur, Bosnia, Danwadek, Ladnan. Sehemu gani unayoishi wewe? Ninaishi upande wa Waberi. Ninaishi upande wa Waberi. Katika mtaa wa Dhoobley sehemu moja kuna sehemu inaitwa Waberi, hiyo sehemu ndiko ninakoishi. Unaishi nyumba ya kupanga au ya kibinafsi? Nyumba ambayo unaishi ni nyumba ya kupanga, maanake ni nyumba unalipa kodi, unalipa pesa kila mwezi, au ni nyumba ya kibinafsi, ama ni nyumba yako binafsi we mwenyewe umeijenga, haulipi pesa yoyote. Ninaishi nyumba ya kukodi. Ninaishi nyumba ya kukodi. Nyumba ninayoishi ni nyumba ambayo ninalipa kodi, ninatoa pesa kila mwezi kulipia hiyo nyumba. Kwa hivyo ni nyumba ambayo sio nyumba yangu binafsi, ni nyumba mtu mwingine amejenga akanikodisha. Kila mwezi huwa namlipa pesa, nampatia kodi ya nyumba. The lesson is on makao. Makao. The meaning of makao is residence. Residence. The place that you live. This is called the residence. Where you live is the residence. Unaishi wapi?
Unaishi wapi? Where do you reside? Where do you live? Ninakaa mtaa wa Dhoobley. I stay in Dhoobley town. So kaa, it means to stay. Ishi is to live. So you can alternate. You can use kaa, you can use ishi. Both of them, they are acceptable. You can say ninaishi mtaa wa Dhoobley. You can also say ninakaa mtaa wa Dhoobley. Ninakaa means I stay in Dhoobley town. Ninaishi, I live in Dhoobley town. Both of them, you can use them. Unaishi upande gani wa Dhoobley? Unaishi upande gani wa Dhoobley? So mtaa wa Dhoobley, the town, the Dhoobley town is a big town. It has different residential areas. So which area in particular do you live? Which area? So they are different areas. They are different areas. Which area do you live in? Ninaishi upande wa Waberi. Ninaishi upande wa Waberi. So for me personally, I live in Waberi area. So there are other areas. So you're going to say the area that you live. So this is just an example. If you come from another town, you can say the name of your town. So this is just an example. So I'm talking about my town. So if you're from another town, you are going to talk according to your town or according to where you come from. So ninaishi upande wa Waberi. So for you personally, you say the area that you come from, your residential area. Unaishi nyumba ya kupanga au ya kibinafsi? Do you live in a rental house or do you live in a private house? Do you live in a rental house or is it a private owned house? Is it your own house? Ninaishi nyumba ya kukodi. Ninaishi nyumba ya kukodi. I live in a rental house. I live in a rental house. Kodi ama kukodi is to rent. So nyumba ya kukodi will be a rental house. Nyumba ya kibinafsi, this will be a private house. Nyumba ya kibinafsi. So do you live in a rental house or do you live in a private house? Ninaishi nyumba ya kukodi. I live in a rental house, a house that I pay money for every month. Okay? And that is the residence for you in Kiswahili. We call it the makao. And if you have any question, you can ask. If you like the lesson, just click the like button, comment, like, share. Na hapo ndipo tunatamatisha darasa letu kwa siku ya leo. Nashukuru kwa wakati wako. Hadi wakati ujao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.